Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, ukistajabu ya Rongo University, ladies and gentlemen, utayaona ya Kisii University. Hata kabla 24 hours iishe, ladies and gentlemen, another comrade kutoka Kisii University ameweza kujitia kitanzi nje ya shule kwa barabara ya Gate B, na inasemekana huyo comrade ni kijana mwenye na ambaye alikuwa anasomea ICT. Unaona? So you can imagine huyu kijana, guys, amejitia kitanzi, na sababu yenye na ambayo imefanya ajitie kitanzi bado hatujaweza kupata, na tunataka tuanze kuchunguza tujue ni kwa nini huyu kijana, huenda ikawa ni mwanamke alimuacha, huenda ikawa labda ni msichana alimwambukiza ukimwi, ama ni depression gani ilimpelekea kujitia kitanzi, kwa sababu hizi ni vitu zimekuwa zikishuhudiwa sana kwa mauniversity. Sasa hivi hii wiki, my friend, haijakuwa wiki mzuri kabisa kabisa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa nini nasema hivi? Hata 24 hours hazijaisha, tulikuwa tumempoteza tena msichana wetu kwa jina Violet Nyabicha. Huyu Violet Nyabicha, ladies and gentlemen, alikuwa a first year student katika Rongo University. Yeye guys, alipatikana kwa nyumba akiwa amekufa, na inasemekana yeye si ati ni kitanzi alijitia, hapana. Yeye alikuwa anasomea mambo ya medicine. Kwa hivyo inasemekana alitoka na kemikali kwa lab akadanganya wenzake ya kwamba kuko na ka project anaenda kufanya, so anataka apewe, so wakamkubalisha aende nazo, kwa sababu pale haukubaliwi kutoka kama haujapigwa tero, unaona. So kumbe huyu msichana alikuwa na nia ya kuenda kutumia hizo chemicals kujidunga kama sumu. So alienda kwa nyumba yake akawacha kanote pale hivyo akisema ya kwamba amekufa, na wenye mnasoma hii note, wakati mtanipata nikiwa nimekufa, mulaumu mwanaume kwa jina Samuel Masitsa. Samuel Masitsa ndio amesababisha huyu msichana Violet aweze kujiua, unaona. So hatujui ni makosa gani Masitsa alimfanyia, hatujui ni nini pia, hatujui kama Masitsa pia ni ugonjwa alimpatia, hajaelezea zaidi, unaona. Kwa hivyo sisi tunashuku huenda ikawa labda Masitsa alikuwa anamkulanga vizuri, alafu akamuacha kwa sababu amepata mwingine. Naye huyu msichana kwa sababu alikuwa mdogo bado, alikuwa bado mfragile, awezi akaimagine ati ile utamu alikuwa anasikizwangwa na huyo Masitsa ati atakosa hiyo utamu ama mwanamke mwingine anasikizwa. So msichana akashindwa kuvumilia na akaamua kujiua, unaona.
The girl alitoka kwa nyumba with a bucket akienda kumwaga something inakaa water, si tukajua ni like kama mtu ametoka kuosha vyombo anaenda kumwaga maji. Vile alirudi kwa nyumba aliacha tu door open, akasikia like kuna ile mvutano like kama mtu ana fight. Kwa hiyo harakati akakuja tuka confirm, tukapata ana struggle, mtu mwenye ako unconscious kidogo.
Ladies and gentlemen, ni uchungu, ni uchungu sana kwa familia ya huyo Violet. Imagine mzazi, my friend, umesomesha mtoto wako, baada ya kumzaa, kumtekia care, umemsomesha primary, umemsomesha high school, mtoto akapita vizuri, ukaamua kumpeleka university asomee udaktari ili asaidie familia. Na niko na hakika wazazi wa huyu Violet walikuwa na advice vizuri huyu Violet. Ndio kwa maana huyu Violet kwa shule alikuwa mchopi. Ndio mtoto asomee mambo ya udaktari, lazima huyo mtoto akue alipita vizuri. Alafu wanapoingia tu kwa shule namna hii, na tamu ya kwanza, ladies and gentlemen, anapatana na mpenzi na huyo mpenzi anasababisha ajiue. Guys, wasichana wadogo wenye mnanisikiliza, na waomba tafadhali msijiingize kwa mapenzi ya mapema. Mapenzi ni tamu, mapenzi ni tamu, kufanya ngono ni tamu, lakini kuna age ukifanya ngono uwanga inaharibu future yako.
Unaona? Kwa sababu sasa watu unafanya nao ngono ni watoto kama wewe, hao sio watu wazima. Unaona? Huyu ni mtu mnafanya practice aone kama sehemu zake zina function. Vijana wengi kwa hiyo age wanakuanga sasa ndio ni ma teenagers, wako kwa adolescence. Unaona? Sasa wet dream sasa imewatoa huko kwa wet dream, wameamua kukuja ku practice physically na wana practice na nyinyi. Unaona? Na wakati ana practice anakuta ni tamu, na wewe pia wakati pia unajaribu pia kuona kama wewe ni mwanamke kamili, unakuta katika hiyo harakati nyinyi wote mmependa kitu yenye mnafanya. So inabidi mnasoma mkiwa mnafanya ngono, mnasoma mkiwa mnafanya ngono, which is not good. Na mwanaume mdogo, my friend, anapoonja hiyo kitu anasikia ni tamu, anaanza kuimagine kama yako ni tamu, what about ya fulani, what about ya fulani na fulani na fulani. Kwa mwanamke kidogo ni ngumu, kwa sababu mwanamke akipenda amependa. Ni ngumu mwanamke virgin abrekiwe virginity tena aende tena mwanaume mwingine alale na yeye na mwingine alale na yeye na bado ako na boyfriend. Kwa mwanamke ni vigumu, lakini kwa wanaume hiyo ni jambo la kawaida, hiyo ni jambo la kawaida. Kuna baadhi ya wanaume huku nje wenye hawakulelewa vizuri. Yeye anadhani ya kwamba wewe kama mwanaume achievement ni wakati unalala na wanawake wengi as much as possible. Unaona? So ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu, ni uchungu hata kwa mzazi. So ladies and gentlemen, huyo msichana mwenye aliweza kupatikana akiwa amejiua kwa nyumba, inasemekana ya kwamba huyo msichana aliweza kupatikana kwa nyumba akiwa amejiua kwa hostel yenye inaitwa Paradise Hostel, unaona? So inasemekana ya kwamba hii university inapatikana huko Migori, Nyanza County, unaona? So sasa hivi wakati familia pamoja na shule pamoja na marafiki zake ambao ni wa karibu sana wanaomboleza kifo cha mpendwa wao, na sisi pia wanaombea pia vile vile, ni lazima pia tuweze kuchambua hii kitu vizuri, kwa sababu watu wengi wanataka kuelewa haswa ni nini kinaweza sababisha vifo kama hivi. Unaona, wewe umepelekwa na mzazi kwa shule uende usome upite, ndio ili upate kazi nzuri, uwe na maisha mazuri, na pia vile vile kama familia yako imetoka kwa tabu, labda kama imeuza shamba, upate kazi nzuri, hata uwabadilishie maisha. Lakini wewe umeenda kwa shule, umesahau chenye kilikupeleka kwa shule, umeingilia mambo ya ngono, ngono yenye inakuonyesha tu ni heri tu ukufe. Yani the best decision you can ever take ni kujiangamiza. Ladies and gentlemen, ni uchungu, ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi. So mimi kama Jackson guys, nimekuja tu hapa guys niwaongeleshe na niwaulize nyinyi wazazi wenye na ambao mko na watoto ma teenagers, mna feel namna gani wakati mnaona mtoto wa mtu ameuliwa? Unaona? Mimi nakuambia kama kuna kitu chenye uwanga kinauma sana ni mwanaume kuona amezaa mtoto msichana. Let me tell you, mtoto msichana ako very delicate kuliko hata mtoto kijana. Why am I saying this? Mtoto msichana ni msichana, yani life yake inakuanga yani inakuanga at risk always. Inakuanga at risk always. Wakati wazazi wanawake wanatamani Mungu awapatie mimba wazae watoto wasichana, nao wanaume nao wanatamani Mungu awapatie watoto vijana. Kwa sababu guys, ukiangalia kando tu na hao wanaume wenye wamejitokeza wenye wanafira watoto vijana nyuma, ukiangalia at least life ya vijana, vijana unakutanga they are not at risk sana kama wasichana. Juu wewe mtoto wako msichana, my friend, ataenda adanganywe na kijana huko, alale na yeye ampatie mimba. Once msichana amepatiwa mimba, huyo kijana hawezi akaoa huyo msichana kwa sababu bado ni student, hako shule. Na wewe pia mtoto wako pia bado atakuwa bado ako student, ako shule. So the best thing ni to do ni kwamba familia ya kijana wanasema watakuwa na support tu pesa kidogo ya Pampers, lakini wewe mzazi wa msichana itabidi ulee huyo mtoto kama wako. Chakula vile huyo mtoto anakula, kila kitu venye huyo mtoto anavaa, everything is on you.
Unaona, everything is on you. Wewe uko na bibi kwa nyumba na pia unalea bibi mwingine kwa nyumba, na ili hali ni mtoto wako. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu. Lakini kwa mtoto kijana usikia amepeana mimba huko, unajua kwanza, kitu ya kwanza we kama mwanaume unasemanga kumbe nimezaa ndume. Unaona, kwa sababu let me tell you, kuna vijana huku nje, wacha nikwambie, ukiona kijana my friend hajawahi date msichana na hajawahi hata kuwa kwa scandal za kupea msichana mimba huko nje, unakuanga so worried, unakuanga so worried. Unaweza kuwa umelelea mtoto wako kwa misingi ya kikanisa, lakini let me tell you, haujui kwa future atakuja kuwa kama nani. Ladies and gentlemen, mnakumbuka ule Almasi mwenye alikuwa anaactingi kipindi ya wakiwa na kina Fatso? Mnakumbuka huyo jamaa Almasi? Saa hii ni shoga. Huyo mtoto ukionyeshwa wakati huyo mtoto alikuwa na act machachari, uonyeshwe ndio huyu na ndio huyu, you won't believe, you won't believe. Unaweza taka kujua ni nini huyu mtoto alifanyiwa ndio aamue kukua vile. So apart from mtoto kukua shoga, hizi vitu zingine kwa mwanaume uanga mzazi ana handle vizuri, unaona. Lakini ushoga my friend ndio kitu tu ya kipekee inaweza ikafanya mzazi wa huyo mtoto kijana kuishiwa na nguvu kabisa. Ni uchungu sana, lakini wasichana hawa wajui, hawa wasichana hawa wajui. Unajua, let me tell you, saa hizi ukiangalia kwa ma university, wa university wasichana wengi saa hii, hata kwa high school wengi saa hii wasichana saa hii wanasoma kwa ma high school, lakini wameshafungua dating app za ma OnlyFans, ama washajua kuna wanaume tano wenye uwanga wanarekodia video zao za ngono, wanawatumia wakiwatumianga tu pesa twa matumizi ya hapa na pale, unaona. So msichana ako high school, lakini already nudes zake already zishasambazwa kila mahali kwa mtandao. Hizi ni vitu tunaonananga nazo kila wakati kuko kwa Telegram. Unaona msichana mdogo kabisa, matiti ndio ainamea, matiti ndio imeanza kuchungulia, kifua ni flat. Lakini huyu msichana, wacha nikuambie, ako kwa nyumba ya mabati wengine. Msichana anateseka, anajirekodi, ako serious kabisa, anabana, anabinua miguu, anarekodi vizuri, ana make sure ametoa caption mzuri, akitumia mwanaume mpaka wanafungua hiyo kitu tunaona kwa tumbo, na ni mtoto mdogo. Huyu mtoto anapoenda kwa shule, what do you expect? Huyu msichana hizi soma, na msichana mwenye already ashajua mapema nini, ashajua pesa mapema. Huyu msichana huanga anaona hata aoni haja ya kusoma, manake aconcentrate hata na masomo, anafikiria tu kuhusu pesa, anafikiria kuhusu nails, anafikiria kuhusu kushuka nywele, anafikiria kuhusu kuvaa vizuri na kukuwa na iPhone. Ladies and gentlemen, so hao wasichana wadogo wadogo unakuta hata wanapoenda kwa shule unakuta kuna innocent one wako kwa hizo mashule, lakini hawa bad one wenye uwanga wanatumia wanaume mapesa. Mkiwa kwa shule unasikia tu msichana ametoa simu anakuanga amejificha. Yaani msichana ako kwa shule lakini anakuanga na simu na ameificha. Akitumia tu mwanaume message amwambie, babe, sina pocket money, anatumiwa 3,000. Sasa niulize, ule student mwenye ako hapo kando innocent, si anaambukizwa hiyo ugonjwa? Ndio kwa maana unaona student wanaacha masomo, wanatoroka, wanaenda mbio nyumbani term 3, na wanajua kabisa kabisa hii term lazima wasome ndio ili waweze kuenda kwa darasa nyingine next year, lakini hawajali, akili imelala, they don't remember chenye kiliwapeleka kwa shule. Hawajali hata kama next year watarepeat, akili haifanyi. Labda tungoje hiyo next year ifike ndio watajua, aya, kumbe tulimess last year, lakini at that moment they don't know anything. Alafu hao watoto wametoroka kwa shule na wako kwa maboardings, na hizo boardings ziko mashambani, na utakuta pale kuna watoto wametoka Isiolo, Mombasa, Wajir, Voi, wapi, yani hata Uganda. Kuna watoto wanatoka hadi nchi zingine za majirani wanakuja kusoma na wametoroka.
Mtoto hana simu, ni usiku, ako kwa stage anaombaomba watu simu apigie mama yake amtumie fare. Na wale watu wenye anaongea na wao, what if mzazi wako akose kushika simu? What if simu ya mzazi wako ikuwe iko mteja? So inabidi mtu mmoja kwa stage akuchukua kupeleke nyumbani, alale na wewe kwa nyumba yake. At least kesho utafute familia yako, kwa sababu ni usiku. Unajuaje kama huyo mtu ni mbakaji? Huyo mtu mwenye unadhani ni mzee atirika ya baba yako ama ya guka yako, ati atakupeleka kwako juu amekuambia ati ako na bibi na watoto kama wewe. What if aende na wewe kwa nyumba, ufike huko kute anaishi peke yake? Hivyo ndivyo watoto wa watu, my friend, wanabakwa na wanapatikana wakiwa wameuliwa kwa vichaka, ama wengi wanabakwa na wanaambukiza ukimwi, na wakishaambukizwa ukimwi, ladies and gentlemen, watoto wanaishi wakiwa na trauma ya ukimwi, wako kwa madawa na wazazi hawajui. Hii nchi ya Kenya, wakati tu Ruto aliingia, let me tell you, aka mess up everything. Nilijua my friend, hii nchi kuna mahali inaenda. Saa hii masomo hailipi. Saa hii masomo hailipi. Saa hii lazima ufanye vituko ndio uweze kulipwa. Saa hii hata ukiandikwa saa hii kesho kazi, wewe kama mwanamke lazima ulale na mdosi wako ndio akuretain. Lazima ulale na huyo mdosi. I am telling you. Kazi nyingi huku nje, wacha nikwambie, lazima ubend ndio ili uweze kukeep your job. That is what is happening outside here. Na waambia ni noma. So unapoona hata ma student kama hao wanajiua, my friend, let me tell you, tunaweza sema ni mapenzi, lakini ukweli ni kwamba there's more to that. Labda hata si mapenzi imemuua, kuna mambo mengi sana ambayo huyo mtoto alifanyiwa ama amefanyiwa, ndio kwa maana akaamua kujiua, ladies and gentlemen. So thank you so much guys for listening. Please, ningependa uweze kuacha maoni yako kuhusiana na hizi vifo ambazo zinaendelea nchini Kenya, kwa sababu mimi mambo ya vifo mimi imenichosha. Juzi tena mliona tena msichana mwingine tena kwa university tena juzi tu alitoka kwa university akaenda nyumbani kuzika mama yake, alipewa mwezi mmoja apumzike. Naye pia vile vile ni msichana alikuwa anajifunza mambo ya medicine na alikuwa amezalishwangwa mtoto akiwa shule. Badala ajifunze na hiyo, yeye ameenda kuzika mama yake, badala amon mama yake polepole, tena amepatana na mwanaume mwingine tena kwa Facebook ati lazima aende kutolewa kutu. Kwenda kwa lodging, my friend, akaenda huko Bungoma, akaenda akauliwa kwa lodging baada ya kukulwa usiku mzima bila protection. Mwanaume akamuua. La hao wasichana hawasikii, na wenye wanasikia hizi news ndio wanajiua zaidi. Sasa tunashindwa tutafanya namna gani? Kwani hizi news zenye tunatangazia watu, mbona nyinyi watu wenye mna share, mbona nyinyi watu wenye mnasikiza, mbona mtakangi kushare na watu wenye wako kwa university hizi news wasikie? Labda kuna mtu ana plan kujiua, wakiona video kama hii, my friend, atafikiria mara mbili, atashtuka, atarudi back to senses, atarudi back to factory reset. Ni uchungu guys, ni uchungu sana. Mimi kama Jackson sitakubali watoto wa watu wakufe kabla ya time yao. Tunazanga watoto ndio ile watoto wanapokuwa watu wakubwa watusaidie. Na wazazi wengine wanapozaa watoto wanazaa tu watoto na wanawaachilia. Asifa hao watoto ndio walichuzi kuletwa kwa hii dunia. Watoto wanahangaika, wanahangaika mpaka wanahangaika vitele. Alafu wakati wanapata jinsi ambavyo wataanza kujiweka maisha mazuri, hao wazazi wenye waliwatekeleza ndio tena wanakuja tena wanataka uwalee. Yeye mwenyewe hakukulea. Wewe umekuwa sasa ndio unajaribu kufikiria kuhusu maisha yako, ndio huyu. Lakini nyinyi wasichana ambao na vijana wenye wazazi wenyu waliwalea vizuri mpaka mkafika university, lazima muheshimu wazazi wenyu na mfanye chenye kiliwapeleka kwa university. Na kabla uende kwa hiyo university, tafadhali ambia tu mzazi wako, mimi sitaki kusoma na sitaki upoteze pesa, kwa sababu ukilipa pesa zako kwa university zitapotelea. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. I hope mnanipata vizuri. So please like this video, Leave your comment and don't forget to subscribe. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Ciao ciao.
A few kilometers from Rongo town, we reached at Rongo main campus, whereby the first years are eagerly waiting to know this thing known as Kuinama, and yet others are also waiting to start classes to know what we call common unit and core units. It's quite unfortunate and heartbreaking from Rongo University, a first year by the name Violet Mukobi Nyabicha, who passed away on the other day. Why did she poison herself? Yet the cause of her poisoning herself yet not known. Here from Rongo University reporting, I'm Kaya Media.